The studios of TVGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Ubarikiwe kwa kila baraka za rohoni. Naam, mada ya leo. Yeye ni baba wa mizimu. Hiyo ndiyo swala. Kwa kawaida yeye ndiye baba wa roho na nidhamu ya Mungu. Mungu huweka maagano na anasema kwamba yeye ni baba wa roho na kuwatia adabu watoto wakiwa hapa duniani. Yaani wakiwa mbinguni, si mbinguni, kwa sababu huu ni mradi hapa chini. Ni kwa ajili yetu kuishi, linasema neno. Lakini tuisome. Kwa ona kwa uwazi sana jinsi nidhamu hii inatumika, kwa nani inatumika na imeundwa kwa ajili gani. Inasema katika Waibrania sura ya 12 katika aya ya 5 na kuendelea, sema nini? Na mmekwisha sahau mawaidha mnayoambiwa kama watoto. Mwanangu, usidharau kuadhibu ya Bwana, wala usizimie unapokemewa naye, kwa sababu Bwana huwarudi wale awapendao, naye humpiga mijeledi kila mtu ampokeaye kama mwana. Mkistahimili adabu, Mungu huwatendea kama watoto. Kwa sababu ni mwana yupi ambaye baba hamrudi? Lakini mkiachwa bila nidhamu ambayo wote wameshiriki, basi ninyi ni wanaharamu na sio watoto. Kwa upande mwingine, tulikuwa na wazazi wetu wa duniani ambao walitutia nidhamu na tuliwaheshimu. Kwa nini tusimtii Baba wa roho bora zaidi? Na tutaishi? Naam, hapa ni undani. Baba wa roho haongei juu ya baba wa kimwili. Tunazungumza juu ya nidhamu ya kiroho. Nidhamu hii ni kwa watoto tu, unapaswa kuelewa hilo. Wanaharamu hawana wana nidhamu. Wanakaribia ukweli na kamwe hawafikii ujuzi kamili. Wanaweza kuja na kuondoka katika huduma, lakini kamwe hawafikii ukweli kamili kwa sababu wao ni wanaharamu. Malaika huwachunga wanaharamu huko. Na hakuna nidhamu hapo, ni hatari kuwa mikononi ya chanjo kwa kuwa mwanaharamu. Wakati huo huo, yeye aliye mwana anaweza kuwa chini ya malaika, chini ya nidhamu, chini ya mijeledi na yuko salama daima, kwa sababu lengo la kuadhibu ni ili wapate kuishi, ili wapate kutawala katika maisha. Na ni mradi hapa duniani kama nilivyokuambia. Na Baba wa Roho ni mmoja tu, hakuna wawili. Na huyo Baba wa Roho huadibisha hapa mbinguni. Yaani duniani ni kwa ajili ya watu wenye miili ya asili. Kwa watu walio hapa chini, na Baba pia ni yule ambaye ana mwili wa kimwili. Anasema ni nidhamu yenye madhumuni ya kuelimisha na kumwandaa muumini kuishi, ili apate kuishi vizuri kwa amani na kupumzika. Nidhamu ni maarifa yanayofika akilini, yaani roho, na inakuja na kusudi kwamba muumini ajue utambulisho wake wa kweli. Hilo ndilo kusudi la kwanza, kuangaza macho ya ufahamu wako. Kwa hivyo, unajua utambulisho wako wa kweli. Maana hapo ndipo furaha inapoanzia. Ukishajua utambulisho wako halisi, wewe si mwizi tena, wewe si daktari tena, wewe si mwanasheria tena, wewe si baba wa mfano tena, wewe si mzuri au mbaya tena. Wewe si mfungwa tena, wewe si tena mraibu wa madawa ya kulevya, mzinzi, sivyo? Hiyo imekwisha. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Huo sio utambulisho wako, huo ulikuwa ugonjwa ambao ulikuwa nao katika mwili wako kwa sababu ya hali na sababu tofauti, kutoka kwa uzoefu, kutoka kwa siasa, kutoka kwa mji wako, kutoka kwa wazazi wako, kutoka kwa babu na babu zako, kutoka kwa jina lako la mwisho. Hiyo haitakusaidia hapa. Lengo ni Kwamba unajua utambulisho wako wa kweli, na hiyo ndiyo maana ya nidhamu. Nidhamu hujidhihirisha katika akili. Inajidhihirisha kukuelimisha, kukupa maarifa. Ujuzi huo ukifika, wewe si yatima tena. Wakati mwanaharamu siku zote ni mwanaharamu. Sasa mwana, yeye hukaa nyumbani kila wakati. Baba yangu Yesu wa Nazareti alisema, mwana hukaa nyumbani kila wakati, mtumwa hafai. Hiyo si salama. Sasa mwana popote alipo, mikononi mwa malaika au hivyo, anapigwa mijeledi. Kusudi ni kumfundisha kuishi. Yeye alianza kazi njema ndani yenu, katika watoto wenu ataimaliza. Kwa ndoana au kwa hila, iwe ni kwa kusukuma au kusukumana, ataimaliza hata hivyo, ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu. Sasa kama nilivyosema, neno hilo, angalia inavyosema katika Waibrania 4:12. Anasema kwa sababu neno la Mungu, yaani Injili ya kutokutahiriwa, kwa sababu neno la agano hili ni kutokutahiriwa, hilo la agano lingine lilikuwa tohara na bado lilifundishwa huko. Lakini anasema katika mkataba huu, tayari kusema kwamba tuko katika mkataba mpya. Anasema ni kama upanga wenye makali kuwili. Anasema ni hai, ina nguvu, tena ni kali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili na hupenya mpaka kugawanyika nafsi na roho. Hilo ndilo kusudi. Ataendelea kupigana na wewe hadi utakapovunjika. Ataendelea kufanya kazi na wewe. Hiyo ni kazi ya kina, kazi ya utunzaji. Kwa sababu anataka kukuangusha, kukutenga, lakini sio kukuangamiza. Lakini neno hubeba kusudi hilo mpaka kupasua nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Na utambue hilo ndilo kusudi pia, kwamba ujue utambulisho wako, kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Moja ya madhumuni ni naomba ujue wewe ni nani kweli. Niliandika hapa kwa maelezo kidogo. Anasema ni ujuzi wa kweli wa jinsi tulivyo. Ni kujijua mwenyewe, mimi ni nani? Je, ninatafuta nini? Je, ninaamini nini? Je, nina dhana gani juu yangu mwenyewe? Je, ni kweli ninachokisia? Au mimi ni mwongo? Je, mimi ni mnafiki? Naenda wapi? Hilo ndilo kusudi la neno hili. Na nidhamu inakwenda na kusudi unalojikuta ndani. Kwa hiyo wengi wanapokuja kwenye huduma hii inawatisha. Na wao ni wapinzani, wanasema ngoja hapa tayari wananijua. Na sitaki wanijue kweli. Ni kama nilivyosema hapo awali, ni kama unafungua zipu na utambulisho wa kweli hutoka. Na hilo ndilo kusudi. Ndiyo maana wengi hawajihusishi. Wizarani wanaiogopa wizara hii. Kuna watu wanaogopa kujulikana. Wanaogopa watu kujua wao ni nani. Wanatoa visingizio, wanasema hawezi kuwa Yesu Kristo mwanadamu, hawezi kuwa, na wanatoa visingizio 1000, wazo lao halipatikani, kwenda huku na huko kujificha. Watu wengi wanaogopa huduma ya Roho. Roho gani? Roho pekee iliyopo, Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu, neno la Mungu, Injili. Hiyo yote ni sawa, Baba, Mwana. Ni visawe, heri. Hilo ndilo kusudi la neno, litiririke na kutukuzwa ndani yako. Kusudi la neno ninalohubiri ni kwamba unajikuta kwamba unajua wewe ni nani. Usiogelee sana na kisha kuzama ufukweni. Afadhali kuzama katikati ya ziwa, lakini sio ufukweni. Unajua hilo. Nilisema kuna watu wanaiogopa wizara hii. Wazi. Wanaogopa sana huduma. Ni kama ng'ombe. Ng'ombe wanao kwenye korali, lakini unajua kwamba ni lazima kuchukua nyama ya nyama ya nyama, chops. Kweli chops ni nguruwe, sawa. Lakini hata katika nguruwe kitu kimoja kinatokea. Wanazunguka, wako kwenye zizi kutoka juu hadi chini, wanalisha na wametulia.
Lakini kuna mahali ambapo wanawaua. Na mahali hapo panatoa harufu ya damu. Na wanyama hao wakipelekwa machinjioni wanaihisi, wananusa, wanahisia ya kunusa. Wanahisia tofauti za harufu kuliko vampires. Vampires wanapenda damu, sivyo? Kama hadithi inavyosema, uongo wa Hollywood. Lakini wanyama hawa wananuka damu kwa mbali, hivyo huweka kwato zao ndani vizuri ili wasiwapeleke machinjioni, kwa hiyo inabidi uwavute kwani wananuka damu. Na hivyo ndivyo watu hawa walivyo. Wanaoiogopa wizara hii. Hii ndiyo huduma ya Roho, nisameheni, huduma pekee ya Roho. Kwa sababu baba wa Roho ni mmoja tu, hakuna wawili. Na baba wa mizimu ni nani? Vizuri. Nadhani baba wa Roho ndiye aliyemfunulia Injili ambaye huwatia adabu waaminio. Ni nani baba pekee wa mizimu? Kwa maana anayeadibu kwa Roho. Yule anayeleta ufunuo ili ujue utambulisho wako wa kweli. Kwa hivyo, naam, ili ujue kwamba wewe ni mtu uliyechaguliwa tangu asili, mteule, mteule aliyetakaswa, kwamba wewe ni wa pekee sana, kwamba wewe ni hazina katika chombo cha udongo, kwamba wewe ni Mungu. Kwamba hakuna silaha itakayotengenezwa dhidi yako. Kwamba ikiwa kuna pepo wangewaogopa ninyi, wangewakimbia. Wangefanya kama ng'ombe wakati wananusa mahali ambapo damu iko. Inaonekana kwamba neno hili linakuja kukujulisha hilo. Mlichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na kwamba umebarikiwa. Na kwamba ulikuwa tayari. Mtoto kabla ya kula nyama. Ndiyo maana inasema kwa sababu watoto, pale katika Waibrania inasema hivyo, kwa sababu watoto walishiriki katika mwili na damu. Walishiriki, walikuwa watoto na walishiriki katika mwili na damu. Hapo ndipo unapojua utambulisho wako wa kweli. Kwa nini huduma hii inawafurahisha watu? I mean, wale tu kuruhusu. Na hii ikufanye uwe na furaha. Maana mwanaharamu hakubali kabisa kuwa na nidhamu. Lakini kwa nini inawafurahisha watu? Katika Kuba kuna maelfu ya watu wenye furaha, katika Ecuador, kotekote Amerika ya Kati, Amerika Kusini, katika Koni ya Kusini, katika Santo Domingo, katika Puerto Rico, kotekote nchini Marekani, katika Hispania, Ulaya, katika sehemu zote. Lakini kwa nini inawafurahisha? Hakuna kinachowasukuma watu hawa. Kwa nini? Kwa sababu wanamjua baba yao wa kweli wa kiroho. Wanajua kilichoipata roho yake. Angalia inavyosema katika Waibrania 5:14. Kete lakini chakula kigumu. Ni kwa wale ambao wamefikia utu uzima, kwa wale ambao hisia zao zinatokana na matumizi, ambapo ndipo akili ilipo, hisia zinazotumika katika kupambanua mema na mabaya. Hii ni kwa wale ambao wamefikia utu uzima. Ndilo kusudi la huduma hii, kukuleta katika ukomavu, hata wewe si mtoto katika Kristo. Ili usikae kama wengine. Kurusha mapigo angani, kufukuza mapepo, kupuliza, kuombea wagonjwa, kumwomba Mungu awasaidie bila kujua kuwa tayari wamebarikiwa, kufanya maandamano mitaani ili bikira aseme huru kwa watu wake. Wawasi ambao huwaweka huru kutoka kwa ukomunisti na wanaishi maisha yao yote kama hii. Na hawafiki popote. Kumbuka kwamba mwanaharamu ni mtu ambaye anakaribia ukweli lakini hafikii ujuzi kamili juu yake. Angalia jinsi inavyosema katika waraka wa pili kwa Timotheo, ikizungumza kuhusu hawa wanaharamu katika sura ya 3 mstari wa 5. Anasema, ambao watakuwa na namna ya utauwa, lakini watakanusha ufanisi wake, kuepuka haya. Wana mwonekano. Wanasema haleluya, utukufu kwa Mungu, Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu aendelee kukubariki, baraka. Wanasema ni udini kiasi gani unatoka vinywani mwao. Lakini hawathubutu kusema heri. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wanaogopa kulinganishwa na sisi. Wanajua kwamba mimi ni baba wa imani, baba wa mafundisho. Bila dhambi. Na wanajua kuwa umebarikiwa. Lakini wanaogopa maneno hayo. Inasema aya ya 7, hawa wakimaanisha wanawake ambao pia walikaribia. Siku zote wanajifunza na hawawezi kamwe kupata ujuzi wa ukweli. Inasema hawa wanapinga katika mstari wa 8.
Na kama vile Yane na Yambre walivyompinga Musa, ndivyo unavyoona wanampinga kiongozi wao. Kwa hiyo hawa nao wanaipinga kweli, watu walioharibika katika akili zao, wasio na imani. Hawataendelea zaidi, kwa maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa wote, kama ulivyokuwa wao. Hivyo nini? Baba wa Roho anayetia nidhamu kwa mwana wa kweli. Hilo ni pendeleo, kutiwa nidhamu na Mungu. Wale wanaofahamiana, wasioogopa kuonekana. Tazama, nimekuwa muwazi na waandishi wa habari, na wewe, nilikuambia kuwa nilikuwa mwizi, nilikuwa mlevi wa dawa za kulevya, nilikuwa gerezani. Kwamba nimefanya vibaya, kwamba nimefanya makosa. Mimi ni muwazi, unajua kwa nini? Kwa sababu siogopi. Je, huoni kwamba ukweli ni kwa ajili ya ukweli? Na hakuna chochote kati ya hayo kinachoniathiri. Sote tuna fursa hapa. Sisi sote ambao tumeteseka na tumepitia majaribu tunayo fursa ya kuadibiwa. Ikiwa nidhamu ya Mungu haikurekebisha, hata daktari wa Kichina hatakuokoa. Ikiwa nidhamu ya Mungu haikutengenezei, ulikuja kuharibiwa kutoka kiwandani, wewe ni mwanaharamu ambaye hakuna kinachoweza kukusaidia. Lakini kama wewe ni mtoto wa Mungu na umetiwa muhuri na roho hii ya kweli, utaenda kustahimili nidhamu. Wakati mwingine nidhamu hiyo husababisha maumivu na mateso huja na kutokuelewana, lakini nidhamu hiyo inadumu. Hebu tuone ni nini kingine nilichoandika hapa. Nidhamu hii ni ya nini? Angalia anavyosema. Waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 2 katika mstari wa 12 inasema, mstari wa 12, na sisi hatukuipokea roho ya ulimwengu, lakini Roho Mtakatifu ni nini? Hiyo inatoka kwa Mungu. Kwa nini? Kunena kwa lugha, kutabiri, kutoa maoni yangu? Hapana. Kwa hivyo, ili tujue Mungu ametujalia nini. Hilo ndilo kusudi kwa nidhamu ya Mungu. Ili ujue wewe ni nani, unaenda wapi, unatoka wapi na unaenda wapi. Adhabu ya Mungu ni ya ajabu. Inakurekebisha, inakuangazia, inakuongoza ili kilema kisiondoke njiani. Wewe ni kilema, lakini wazo ni kuweka sawa. Inakufundisha kufanya njia zilizonyooka, nikienda hivi na nikienda hivi. Ninaikamata, haitoki, ninayo chini ya udhibiti. Ninamchukua mateka kwa utiifu wa Yesu Kristo. Hivyo ndivyo nidhamu ya Bwana inavyofanya, husahihisha. Ndiyo maana inasemekana kwamba Isaya aliita hii njia ya utakatifu. Anasema, na haijalishi ni mjinga kiasi gani, haijalishi ni mkorofi kiasi gani, hata kama huna elimu, huwezi kutoka katika njia hiyo. Kwa sababu hapa sio akili ya kibinadamu, ni kama wewe ni mwana. Utakuwa na nidhamu na utaelewa nidhamu. Haijalishi una shahada gani ya kitaaluma. Ni nidhamu. Sio nidhamu ya baba wa kidunia kwamba hata wao wanakutafutia mema, lakini unajua kwamba baba wa kidunia wakati mwingine hata hawajui jinsi. Nidhamu moja ni kwa mapigo na mayowe. Hiyo ndiyo yote tumeona katika historia yote, unyanyasaji. Lakini hapana, huyu ndiye baba wa roho. Huyu ndiye anayekuelimisha, anayekuonyesha njia, anayekuongoza kufanikiwa. Inasema, ili tuishi, asema neno la Bwana. Acha nione ni maelezo gani mengine ninayo hapa. Naam, tunarudi kwenye mada baba wa roho. Nidhamu hii sasa. Sasa hapa duniani. Mbinguni si mbinguni bali mbinguni. Ili tuishi. Ili nia na mawazo yaonekane. Lakini mtu aliyeharibika katika ufahamu hatakuelewa, mtu aliyeharibika katika akili anaendelea kujikwaa na kujikwaa. Zaidi ya hayo, ng'ombe wana akili zaidi, ng'ombe hujikwaa mahali pamoja mara moja tu. Na kutoka hapo ng'ombe hajikwai tena kwa sababu tayari anajua shimo lilipo. Lakini wapotovu katika ufahamu huendelea kujikwaa vivyo hivyo. Miaka inasonga na wanabaki kuhusika. Wanaoitwa kanisani, katika kanisa gani? Hilo hata si kanisa, ni masinagogi ya Kiprotestanti, masinagogi ya Kipentekoste, masinagogi ya migawanyiko ya roho, ya tuhuma, ya watu waumbao maovu.
Mbaya. Kupotoshwa katika ufahamu. Angalia inavyosema pale pale katika Waibrania katika sura ya 12. Angalia Waibrania sura ya 12 mstari wa 23 hadi 25, angalia inavyosema. Kwa mkutano wa wazaliwa wa kwanza walioandikishwa mbinguni. Kwa Mungu mwamuzi wa wote, ndiye Baba wa wote. Roho kwa roho za wenye haki walifanya nini? Ya watu wema. Ukweli kamili. Hili ni kusanyiko lililo mbinguni ya viumbe na miili ya binadamu, kwamba roho zao zilikamilishwa. Anasema Yesu mjumbe wa Agano Jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Hakikisha usimwache anayezungumza. Na unaweza kusema kinachotokea ni kwamba Yesu wa Nazareti anazungumza huko. Lakini si hivyo, hakuzungumza mambo haya. Tayari alikuwa amekufa pale, alikuwa amefufuka, tayari aliishi katika mwanga usioweza kufikiwa. Anazungumza juu yake sasa. Hiki ni kitabu cha kinabii kwa kusanyiko ambapo angetokea. Ufunuo unaoziumba roho, utoao nidhamu kwa watu. Roho hiyo haikuwa kabla ya 1933, hii haikuwepo, kilichokuwepo ni wasi. Hapakuwa na imani. Kuanzia 73 hadi sasa, tangu Yesu Kristo mwanadamu alipoanza, kiti cha enzi cha neema kilianza, kulianza nidhamu, upanga wa roho ulianza, utambulisho wa kweli ulianza, kila kitu kilianza katika 73. Pablo alimwacha na kunipitishia kijiti. Ndiyo maana Paulo anasema, tazama naweka msingi. Sasa mwingine anajenga mwingine. Na huyo alikuja kwa ajili yake. Wakati ujao na wakati ujao tayari uko miongoni mwetu, na tayari tunapokea adabu ya Mungu, tayari tunafanya mazoezi kwa ajili ya mabadiliko, kwa sababu huwezi kuingia kwenye mabadiliko na nia mbaya. Ndiyo maana hawa wababaishaji walioacha uwaziri. Kwa hivyo usivae kwa sababu hautabadilika. Usifikiri kwamba mabadiliko yatakapokuja kutakuwa na kilio na kusaga meno. Kwa wale ambao hawana nidhamu kwa neno hili. Angalia jinsi anavyosema, mstari wa 25. Hakikisha usimwache anayezungumza. Kwa maana ikiwa wale waliomkataa yeye aliyewaonya duniani hawakuokoka, sembuse sisi tukimkataa yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Sauti ambayo wakati huo ilitikisa dunia, lakini sasa imeahidi ikisema, kwa mara nyingine tena nitatikisa si dunia tu, bali pia mbingu. Na kifungu hiki hata mara moja kinaonyesha kuondolewa kwa vitu vinavyohamishika kama mambo yalivyofanyika, ili zile zisizotikisika zibaki. Kwa hiyo tunapopokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na shukrani, na kwa huo tumtumikie Mungu tukimpendezaye kwa hofu na unyenyekevu, kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao. Huo ndio wito, heri. Hiyo ndiyo wito wa saa hii, kushiriki ya nidhamu hiyo. Hatimaye Waibrania sura ya 12. Katika aya, katika mstari wa 10, na hao hakika kwa siku chache walituadhibu. Jinsi wao ilionekana, lakini hii kwa yale yenye manufaa kwetu, ili tushiriki utakatifu wake. Bila utakatifu hakuna mtu atakayemwona Bwana. Bila shaka, bila nidhamu hakuna mtu atakayemwona Bwana. Je, huoni kwamba nidhamu hii ndiyo inayotakasa? Yule anayetakasa nini? Nguo zako. Kwa wanawake kuvaa kwa namna fulani? Hapana. Itakase akili, fikra na nia yako, hapo ndipo ilipo. Wanawake hao ambao hutegemea mambo ya nje, hupitia saluni na fikiria tu juu ya ubatili. Kwa sababu akili yako haijatakaswa. Walichonacho ni njia ya kuutendea mwili kwa ukali, wakitakasa miili yao, lakini huo si utakatifu wenye heri. Tunashiriki katika utakatifu wake, nidhamu yake, injili yake. Nguvu ya injili hii. Hivyo, mtu aliyepotovu katika akili, ninachozungumza kinaingia kwenye sikio moja na kutoka kwa lingine. Hizi ni hali ya hewa ya bahari kuu. Bila usukani.
Na bila kutia nanga, hawajatiwa nanga, wanatoka hapa hadi pale, wanakaribia ukweli na kamwe hawafikii ujuzi kamili juu yake. Walijua utaratibu kama sehemu ya nyuma ya mikono yao, nao wakaja hapa, wanajua jambo hili kama sehemu ya nyuma ya mikono yao, bali walirudi nyuma. Mbwa anarudi kwake. Kurusha. Mbarikiwa kwa kila baraka, kanisa mpendwa, na kupenda, pokea nidhamu ya baba yako. Ubarikiwe hadi wakati mwingine.